Kampuni ndogo ya teknolojia nchini Kenya iitwayo BRCK imebuni kompyuta ndogo za tablet kwa ajili ya wanafunzi. Wanasema ni darasa la kidijitali.
We don't think it's beyond reach of public school to spend $5,000 giving digital access to 400 children maybe.
Sifikiri kama ni ghali sana kwa shule kutumia dola 5,000 na kuwapa wanafunzi masomo ya kidijitali. Tunamwona huyu mtoto kabisa akiingia darasa moja hadi jingine kote duniani kwa siku moja au kwa wiki nzima.
And we feasibly see this kid being rolled around and moved from one classroom to the next throughout the day, throughout the week.
Wanafunzi wanaweza kupata vitabu vya kidijitali ambavyo labda wasingeweza kuvipata awali.
Shule ya Lighthouse Grace Academy huko Nairobi imeukumbatia mfumo huu wa kuwafunza wanafunzi kwa kutumia kompyuta. Wanafunzi wanaonekana kufurahia masomo kupitia kompyuta hizo. Mwalimu wao Josephine Boke anasema kompyuta hizo zimetengenezwa vyema kwa ajili ya watoto.
The questions are there, all the spelling games are there, writing is there, dotting of the letters are there, and the questions are there, and the conclusion of the lesson is.
Maswali yako hapo, michezo yote ya jinsi ya kutamka maneno iko hapo, masomo ya kuandika yako hapo, na hata majibu pia yako hapo kwa ajili ya mwalimu na mwanafunzi. Wanasikia raha wanapotumia kompyuta hizi.
Kenya imekuwa na ufanisi katika uanzilishi wa matumizi ya teknolojia Afrika. Mfano mzuri ni ule mfumo wa kutuma na kupokea pesa kupitia simu za mkononi wa M-Pesa. Afrika Kusini, nchi iliyopiga hatua zaidi kiteknolojia Afrika, inasambaza kompyuta za tablet kwa wanafunzi katika mkoa wa Gauteng. Tablet hizo zina data au bando ya bure inayoweza kutumika kati ya saa 11 asubuhi na saa 3 usiku. Mitandao ya kijamii imefungiwa katika tablet hizo. Anachoweza kukiona mwanafunzi ni masomo tu.